Waheshimiwa madiwani kutoka Halmashauri ya Mji wa Masasi, karibuni sana Kibaha. Manispaa ya Kibaha tunashirikiana sana, mimi pamoja na waheshimiwa madiwani wenzangu, lakini ofisi ya mkurugenzi inafanya kazi mchana na usiku kuona matokeo mnayoyaona.
Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, wageni tuliofika, tumekuja kwa ajili ya kujifunza, na mimi ni waase kwamba tutulie, tujifunze, lakini wataalamu tulioongozana nao kila mmoja kwenye pati yake, ninawataka mfanye rekodi, mfanye cramming, sababu baada ya hapo tunaenda kutengeneza concrete report ambayo tutaiwasilisha kwa wale ambao tumewaacha kule, ili tukafanyie kazi yale mapya ambayo tumekuja kujifunza. Hata kama kuna ambayo yanafanana na sisi, lakini najua kuna jambo la pekee ambalo tutalipata. Kwa hiyo na mimi niwatake kabisa kila mmoja kwenye pati yake tuchukue, kama ni notice, kama ni kufanya vyovyote vile, tuhakikishe kwamba tunatoka na jambo jipya.
Kwa ni matarajio yangu tutakuja kuyapata mambo muhimu sana ambayo tutakwenda kuyatekeleza kule kwetu, na kama alivyosema kaimu mkurugenzi, wataalamu wote wako tayari kwa ajili ya kupata ule uzoefu ambao mmeutumia nyinyi katika kuondoa halmashauri ya mji Kibaha kwenda manispaa, lakini pia ukusanyaji wa mapato hasa katika suala la viwanda na usafi wa mazingira. Kwa kweli nawapongezeni, mnafanya vizuri sana, hongereni sana. Kwanza nakupongeza Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na baraza lako la madiwani pamoja na wataalamu. Nafikiri hii hapa katika teamwork ndio maana mmefanikiwa, na sisi tumekuja hapa kuja kujifunza.
Tena karibuni sana Kibaha DC. Kama alivyotanguliza, Kibaha DC ni salama. Kibaha DC kwa wageni kwetu ni mpendwa sana. Sisi tuna msemo wanasema, mgeni njoo mwenyeji upone.
Kwa jinsi ambavyo serikali imefungua fursa ya uwekezaji ikiongozwa na jemedari wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anatuletea wawekezaji wengi sana kutoka nje. Anapotoka nje anakuja na timu ya wawekezaji. Kwa sasa hivi ukiangalia sisi kwa Kibaha tuna Wachina wengi sana na watoto tumeshaanza kuwapata ambao ni machotara. Wanajenga viwanda, wanajenga viwanda vya
Kwa kweli hongereni sana, Mungu awabariki sana. Lakini sisi tumejifunza kutoka kwenu, tunaenda kuyafanyia kazi, na ninakuahidi ndani ya miaka 2 nitakualika tu uje kuangalia matunda yako.